Encore une fois niseme karibu kwenye mafundisho yetu kutoka shule la Mzalendo na Uzalendo wake Afrika, ama École du Patriote et son patriotisme en Afrique, EPAF kwa ufupi.
Peuple congolais, tous derrière l'école du patriote et son patriotisme en Afrique, EPAF en sigle, pour la création de la famille de la paix. Intègre et patriote en République démocratique du Congo.
Slogan yetu tunasema EPAF uzalendo kwanza, EPAF uzalendo kwanza, EPAF washa moto wa uzalendo nchini Kongo.
Tobengi ba société civile congolaise, gouvernement central, na ba agence humanitaire, tous derrière le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa pour son programme spécial d'éducation du patriotisme à tous.
Anaendelea kukuletea mafundisho haya ni mwalimu wako Ngena Elélwa Wa'énwa kupitia ule mpango maalum wa elimu ya uzalendo kwa watu wote, ama programme spécial d'éducation du patriotisme à tous.
Bendele ekweya te.
Wa bénéficiaire wa mpango huu ama walengo wa mpango huu ni raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wana upendo na nchi yao, watu wote ambao wana huruma na nchi ya Kongo, na watu wote ambao wanaotaka mabadiliko yatokee.
La patrie ou la mort.
Tunachokitarajia ni kuona nchi ya Kongo imekuwa huru, nchi ya raia wa Kongo wanakuwa huru na wanaishi maisha ya kizalendo. Maono tulionayo ni ya kujenga jamii yenye amani, jamii isiyo na ubaguzi na jamii ya kizalendo. Leo naomba tuzungumzie juu ya mzalendo na uhuru
Nous rendons hommage au président de la République Félix Mukwatombo et la première ministre Mama Suminwa pour votre soutien à la mobilisation patriotique.
nchini mwake. Mzalendo na uhuru nchini mwake. Tutakwenda kuangalia misingi minne inayoweza kujenga uhuru wa kweli na sababu nne ambazo zinazoweza kuharibu ule uhuru na nini ambacho tunachotakiwa kufanya leo ili kufikia uhuru wa pili ambao raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaotarajia.
Que Dieu bénisse le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa pour son programme d'éducation du patriotisme Courage nos compagnons de la lutte, Mama Isiki Alexandre, Mama Mobutu, EPAF, Mbote na Menge, Balitanga, Mama Angela Likande, na Ishi Malenge Salumu, Kengeli ya Mitema.
Lakini kwanza niende kuangalia kwa nini tujifunze somo hili. Lengo la kufundisha somo hili leo ni kuwaalika jamii ya kizalendo ili waweze kuonyesha uzalendo wao kupitia matendo, na
Mbote na toute la famille EPAF na Congo, États-Unis d'Amérique, Australie, na Europe nyonso.
kupitia matendo yao waweze kuwatangazia jamii wanamoishi, viongozi na watu wote, ule ujumbe wa kizalendo unaowataka wote kujiandaa kwa ajili ya vita vya kizalendo, vita vitakavyo tuwezesha sisi kufikia ule uhuru wa pili tunao utarajia sisi wote au tunao usubiria.
Michel Bakili na Kinshasa, mbote na yo.
Basi nizungumuze machache kuhusiana na uhuru kamili. Uhuru wa kweli ni nini? Par definition au kwa maana yake, uhuru ni maisha ya mtu kujitegemea, mtu kujitegemea yeye mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine. Ile ndiyo uhuru.
EPAF na province ya RDC, EPAF na Ouest, Sud Ubangi,
Inawezekana ulikuwa na mtu mwenyewe ulikuwa unadépendre kwake, lakini sasa ukajidétacher, ukasema hapana, sitaendelea kudépendre na wewe tena. Basi sasa ile maisha yenyewe utakuwa unaishi en privé wewe mwenyewe, ile ndiyo inaitwa uhuru.
EPAF au centre ya Tshopo, Tshuapa, Manyema, Sankuru, Kasai Oriental.
Na unaweza kuwa colonisé na mtu mwenyewe anatoka nje, na unaweza kuwa colonisé na mtu mwenyewe iko ndani, au unaweza ukadépendre na mtu wa nje, ama unaweza ukadépendre na mtu mwenye kuwa ndani ya nchi yako.
EPAF na Est ya Congo, Nord Kivu, Ituri, Sud Kivu, province du Tanganyika.
Kwa hiyo uhuru ni ile maisha ya kujitegemea weye mwenyewe. Tunachotaka ni kwamba kama mzalendo, hakikisha uko tayari kuonyesha uzalendo wako kupitia matendo, na utangaze ujumbe huu wa uzalendo kwa watu wote wanaokuzunguka ili uweze kuwaandaa kwa ile vita ya kizalendo itakayotufikisha kwenye ule uhuru wa pili tunao utarajia.
EPAF na nord ya RDC, Nord Ubangi, Bas-Uele, Haut-Uele. EPAF na sud ya RDC, Haut-Katanga, Lualaba, Kwango, Luba, Kasai, Lomami.
Twende kuangalia misingi minne, quatre fondements zenye zinaweza zikajenga uhuru wa kweli muinchi ya watu.
Bendele ekweya te, tozongisa respect ya mboka.
Kama mnataka kujenga uhuru wa kweli mwinchi yenu, lazima ile indépendance yenu muijenge juu ya elimu ya uzalendo.
Bendele ekweya te, tozongisa respect ya mboka. Pour son programme d'éducation du patriotisme à tous au Congo.
Lazima muwe na elimu ya uzalendo. Ile ndiyo fondement ya kwanza.
Bendele ekweya te, bana Atlantique.
Fondement ya pili ni kujitambua.
Bendele ekweya te, bana Équateur.
Fondement ya tatu ni uongozi bora, ndiyo kuwa makini, viongozi kuwa makini.
Bendele ekweya te, tozongisa respect ya mboka. Israël Moussa El Diabutato, la patrie ou la mort.
Na fondement ya ine ni ushirikiano. Tukataka kujenga indépendance ya mzuri, uhuru wa mzuri, tunapashwa kujenga uhuru wetu juu ya hizi fondement ine.
RDC. Ya Wazalendo. Mkubwa Ali bin Omari Simukinji, to soutenir Boroyo.
Lakini niende kukumbusha kwamba uhuru wa kweli unaweza ukaharibika.
Tabulei Lungoya, avant tout c'est la nation. Batu Manyema les patriotes.
Vitu ine vyenye vinaweza vikaharibisha uhuru, na vyenye viliharibisha uhuru mwinchi ya demokrasia ya Kongo.
Kitu ya kwanza, indépendance yetu ama uhuru unaweza ukaharibika kama watu wanakosa elimu ya uzalendo, uhuru utaharibika.
Car l'éducation du patriotisme est la seule stratégie pour combattre les complots géopolitiques contre une société et l'environnement dans le monde.
Kitu ya pili, uhuru unaweza ukaharibika kama watu watakosa wazalendo muinchi, ndio watu wanaojitegemea. Kama mtakosa ile tabia ya kujitegemea, uhuru utaharibika. Uhuru unaweza ukaharibika. Sababu yake ya tatu ni kukosa viongozi. Viongozi wazalendo ndio viongozi ambao wako makini, viongozi benye biko sérieux. Mukakosa bale, basi uhuru yenu inaweza ikaribika. Na sababu ya ine yenye taharibu uhuru ni kutokutambua maadui. Kama munaishi mwinchi na hamujui maadui yenu, basi ile uhuru yenu itaharibika.
Que Dieu bénisse le professeur Ngena Elélwa Wa'énwa pour son programme d'éducation au patriotisme à tous au Congo.
Hizi ni quatre raisons zenye zinaweza zikafanya uhuru wa watu ukaharibika. Tunacho kiomba kwa watu wote leo, tujiunge na shule la EPAF kwa ajili ya elimu ya uzalendo. Tuwe watu wenyewe wanajitambua, tujitambue, tuwe makini na tuwatambue adui zetu. Kwa kufanya hivyo, tutakwenda kuulinda uhuru wetu na tutakwenda kuishi maisha ya uhuru ndani ya nchi yetu bila tatizo. Hii ni EPAF yako, endelea kuwa pamoja na sisi na karibu kwenye mafundisho mengine. Asanteni.